Madhara ya tatu ya kufuata mfumo usio sahihi katika dini ni kutawaliwa na mfumo huo. Kumbuka kuwa katika maisha yako ambayo unaishi una uhitaji mkubwa sana wa kutawaliwa au wa kufuata mfumo wa Mungu. Unapokuwa unafuata mfumo wa Mungu, hiyo itakusaidia wewe au itasababisha wewe uweze kufikia hatima yako au uweze kuzifikia ndoto zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu kazi yake kubwa ama mpango wake mkubwa ni kuhakikisha wewe unafikia hatima yako au unazifikia ndoto ambazo ulipaswa kuzifikia katika maisha yako. Lakini ukikaa katika mfumo wa dini, basi utashindwa kuzifikia ndoto zako au utashindwa kuifikia hatima ambayo ulipaswa kuifikia katika maisha yako. Kwa hiyo wakati ambao Mungu anaachilia kitu au anaachilia jambo katika maisha yako, basi lile jambo halitaweza kukupata kwa sababu wewe haupo katika mfumo wake. Kwa hiyo litakupata jambo ambalo dini litaachia. Kwa hiyo dini itakapoachia jambo, basi hilo jambo litakupata, na litakapokupata kama huo mfumo ambao ni mfumo ambao umewekwa ambao sio sahihi, basi hiyo itakuzuru wewe ama itakuletea athari katika maisha yako. Ukisoma katika Biblia kuna nabii mmoja aliambiwa aende akatoe unabii kwa mfalme, na mmoja masharti ambayo alikuwa amepewa, alipewa masharti kwamba asirudi nyuma wala asipitie ile njia ambayo tayari ameshaipitia. Yule nabii akafuata kile ambacho Mwenyezi Mungu amefika. Lakini alipofika njiani akashawishiwa na nabii mwingine, akaambiwa hivi kwamba rudi, maana Mwenyezi Mungu amesema. Kwa hiyo yule mtumishi akarudi. Aliporudi moja kwa moja akafara. Kwa hiyo akashindwa kufikia katika ile hatima ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwekea, lakini akapata madhara mengine, akapata hatari nyingine kwa sababu alienda nje ya mfumo wa Mungu ama alienda nje ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana na ni muhimu sana kufuata mfumo wa Mwenyezi Mungu. Utatawaliwa na mfumo wa Mwenyezi Mungu, lakini ukifuata mfumo wa dini utatawaliwa na mfumo wa dini. Usikubali kufuata mfumo wa dini usiokuwa sahihi.